Sayuni TV.
Kibali kinatunzwa. Unaweza kupata kibali, lakini ujue kama lazima ukitunze. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kupata kibali lakini akashindwa kukitunza. Na nikatoa mifano ya Sauli, alipata kibali, alipata kibali akakiharibu yeye mwenyewe. Amepewa ufalme bila kusomea, bila kufanya kampeni, bila nini, lakini kilichotokea akauharibu yeye mwenyewe, akashindwa kujua neema aliipata wapi. Mlango ule uliokupa kibali uheshimu kama washirikina wanavyoheshimu mambo yao. Kama ukiamua utunze neema yako kwenye mambo ya Mungu, basi ingia na miguu miwili na mikono miwili, kwa sababu mlango ule ule uliokupa ndio mlango unaweza kuchukua. Ndio maana unaona washirikina anaweza kuwa ndugu yako kumpeleka kanisani, bora kusaidia yote unavyotaka, lakini kama aliambiwa usisali hakanyagi kanisani. Kwa sababu kanyaga kanisani watasema Bwana asifiwe, piga huyo, alafu mambo yanaharibika tena, anasema unasema ulienda kuchunguza. Wanaelewa. Walokole tu ndio wakishapata kibali nafikiri amemaliza, alafu nashangaa baada ya muda mfupi analia vile. Haleluya! Kibali kinatunzwa. Sauli amepata ufalme kwa neema, kwa sauti ya nabii. Alipoenda vitani, sauti ya nabii inamwambia kauwe Waamaleki na Agagi. Yeye alipofika huko anawasikiliza watu alionao karibu. Usimuue Agagi, usigue kondoo, usiue ng'ombe zilizonona tu, yaani ambavyo ni vya ovyo ovyo, na tutubita ambacho sio tuzuri tuzuri, tuingine tuzuri turembo twende nato. Akasahau maelekezo aliyopewa, anarudi njiani, anaambiwa ufalme umeisha. Haleluya, haleluya. Okay, tunaendelea haraka kidogo, lakini kibali kinatunzwa na kinalindwa pia. Nikasema habari ya ndoa, habari ya maisha ya watu, habari ya nini. Ukipata kibali usikichezee. Hata ukipata kibali usifanyeje? Usikichezee. Ukapata kibali kwenye ndoa ukapendwa, usilete miza, usilete mazoea kwenye ndoa. Kuna watu ambao wanatamani waipate ndoa, hawajaipata. Wewe umepata ndoa, itunze hiyo ndoa. Usiwaambie watu yani mimi mume wangu yani ananipenda, hajawahi hata kunipiga. Yani mimi hata ningekosea, yani ni kama baba yangu. Yote fikiri tunaona kama kaka na dada. Alafu huyu anayesema hata kumbuka anataka hii hivi kwa sababu mume ni kama kaka na dada. Hata kimwambia kaniletee maji, anasema na wewe switi, si niende tu uchukue, kama mimi tu pale kwenye friji eh? Kwa sababu anafanyaje? Anapendwa, amepata kibali. Kadri siku zinavyoenda, kile kibali kinaharibika, kinachuja. Haleluya! Kinafanyaje? Kinaharibika. Unaanza kuona kauli zinazotoka sio zile ulizozoea. Na ujue kama vile wanawake wanavyokutana wanajadili hivi, wewe ndoa yako ndivyo na wanaume wanavyokutana eh? Wakikutana si yani mimi mke wangu jamani, kwa kweli Mungu yani anadaka moja. Mbona mimi mke wangu anipelekee maji ya kuoga? Kumbe kuna watu ambao anapelekewa maji ya kuoga analidaka. Sasa akirudi, wewe bado upelekee maji ya kuoga, sema sisi tulishazoeana. Nataka maji ya kuoga kwenye bomba yanatoka. Hivi kuna nani Fred, mpelekee baba yako kandoo achukue nini? Maji. Anaenda anachukua, roho inafanyaje? Yaani kumbe wengine wanachemshiwa maji, wengine wanapelekewa, alafu mimi naambia inapunguza. Unakuja kujikuta baada ya siku hata bila kurogwa, mazoea yameingia kwenye ndoa na ndoa inafanyaje? Inaanza kupoteza ule upendo. Haleluya! Kibali kinalindwa. Hata kama bosi wako anakuheshimu, anakupa nafasi ya kuheshimiwa kuliko wafanyakazi wenzake, usianze kuambiwa hata mimi bosi nikisema tu chochote hawezi kupinga. Yaani hata nisipoenda kazini nikimwambia tu nilikuwa nimebanwa na nielewa. Linda hiyo nafasi. Hakuna anayekubali hasara. Kuna siku katakuja kafanya kazi, anakuja kutengeneza kibali, kila dakika kapo.
Nimesema nini? Hivi boss, upendo utahama. Kuna siku utaenda kazini, wewe unaamini kabisa kwamba bosi nikimweleza atanielewa. Cheki kinachotokea. Utampigia simu bosi, leo nataka nikamwone shangazi si nini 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 nini. Atakwambia sasa okay. Nafikiri una shida sana, nikupe kama wiki umalizane na nini na changamoto zitakuja. Alafu baada ya wiki ukipiga sana kwambia subiri nitakwambia kuna mambo ambayo tunashughulikia. Alafu kuna mtu ameshachukua nafasi. Na watu wengi wameharibikiwa. Ukitunza kibali ni kazi kuliko hata kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa mambo ya Mungu usibweteke, usijichanganye ukajenga mazoea na Mungu. Watu wengi wanaanzaga vizuri. Ndio maana Mungu anasema ulianza katika roho alafu namaliza katika mwili. Nini kinachotokea? Huwa ni mazoea. Mimi nikiomba watu wanafunguliwa, unabweteka. Mimi nikifunga tu siku mbili watu wanajibiwa, unabweteka. Yaani mimi hata nikiimba watu wanabarikiwa, huiombei huduma tena, unafanyaje? Unalizika, uombi, unashambulia watu, hata ukifanya dhambi lile, alafu naanza kushangaa mambo yanafanyaje? Yanaanza kushuka taratibu, na watu wanaanza kuuliza, mbona siku hizi ukiimba hata kusisimka sisisimki? Yaani hata ukihubiri, si hivi mchungaji sasa akihubiri ana nini? Sasa akihubiri hata yani hata kushtuka sishtuki. Haleluya. Unajua tayari nafasi ya kuombea huduma imefanyaje? Mtu amejenga mazoea, halafu baadaye unaingia kwenye shida. Hata mambo ya Mungu. Okay, ngoja nikueleze kitu. Ulipata neema kwa sababu ya utoaji. Ulipoanza kwa sababu una upendo wa Mungu. Unazungumzaga kitu hiki hii. Sidhani kama kuna watu wananielewaga. Waaminifu wengi kwenye mambo ya Mungu huwa ni wale wapya ambao hawajazoea Mungu. Yaani huyu akitaka kipata 2,200 atailinda, bora atembee kwa mguu mpaka atoe zaka. Anaenda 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 5,000, anaanza kumiliki 10,000, bado mwaminifu, anaanza kumiliki 100,000, bado anaanza kumiliki 1,000,000. Majuto yanaanza ndani ya Mungu. Yaani kwani nisipotoa Mungu hawezi kunibariki? Kwani yule fulani anatoa? Kwani yule mwingine anatoa? Mbona kama anafanikiwa? Nimefanya research kwa sababu ya vitu vingi vinavyonitesa ni warokole duniani 60% wana Mungu lakini hawana cha kujivunia kwa ajili ya Mungu. Na wengine watakwambia ukitaka kuishiwa okoka, ukitaka uishi maisha mabovu okoka. Ndivyo Biblia inavyosema. Alafu ukiuliza Biblia inakwambia watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Nikawa natafuta kwa nini warokole, wakati Bwana anasema fedha na dhahabu ni mali yake, mbona kama warokole wanapigwa sana? Nikagundua washirikina ni waaminifu tangu siku ya kwanza mpaka atakapokufa. Kama aliambiwa wanatambikia mara mbili kwa wiki, atatambikia siku ya kwanza mpaka siku anafanyaje? Anakufa. Mrokole hata akipewa maelekezo leo atayatekeleza mwezi mmoja, baada ya miezi miwili na yeye amezoea Mungu. Unashangaa mtu ambaye amekuja kanisani, amekutana na Mungu, anashuhudia biashara inaenda vizuri, nimebarikiwa, Mungu ananitetea. Baada ya miaka miwili na yeye amefanyaje? Unaanza mafungo. Mungu kwani unaruhusu? Mungu kwani unafanyaje? Mungu anakuambia waongo wanakudanganya. Mahusiano waliokuwa nayo mwanzoni na mimi sio mahusiano walionayo sasa. Vile alivyonitafuta alikuwa anatetemeka, akiona masaa ya ibada yamefika anatetemeka. Sivyo alivyo sasa. Anaona kama kusali na kutokusali sawa. Vile alikuwa anatetemeka anatoa mchango tena kwa uaminifu, sivyo alivyo tena. Anatoa ili watu waseme mbona yule hajatoa. Lakini sio kutoka nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ukirejea na yeye anafanyaje? Yaani Mungu alivyo, ukienda kasi mnaenda naye. Ukienda hivi mnaenda naye. Ukilala na yeye analala hapo hapo kulinde. Ndio maana ni Mungu wako. Ukienda speed Na yeye anaenda hivyo hivyo. Yaani mwendo ule unaoenda na yeye ataenda huo. Ukipunguza ukaenda hivi na yeye anaenda hivyo hivyo. Ukifanya hivi na hivyo hivyo. Ndio maana nasema sitawaacha. Maana yake nini? Sisi tukimwacha anarudi kushuka vile vile ambavyo tunaendana naye na yeye anaenda naye hivyo. Ndio maana watu wengi wanaanza katika roho halafu wanamaliza katika mwili. Kinachoanza ni mwanadamu mwenyewe. Vile anavyoenda Mungu anafanyaje? Wewe unataka uende hivi, halafu Mungu kwako aje anafanyaje? Ha, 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 ha. Kanuni za kiroho hazitabadilika hata ungefanyaje. Hata ungekuwa askofu, ukienda hivi na anaenda hivi. Ukienda hivi anasema nitafutaye kwa bidii naye atafanyaje? Maana nitafutaye kwa uregevu naye ataniona kwa uregevu. Sasa mahali ambapo warokole wamepigwa ni kwenye uaminifu. Ndio maana dunia inaonekana warokole ni maskini, alafu washirikina wamefanikiwa. Kwa nini? Usitafute walivyofanikiwa, tafuta wanavyoenenda. Tafuta hatua wanazozifanya. Mshirikina yuko tayari muachane ukimkataza kwenda kutambikia. Kwambia kwa unataka mimi niishi maskini nisome hapa mjini. Twende tukatembea, sitaki, tuachane. Yaani ana design hata ndo. Ila imradi asimkosee nani? Shetani. Sisi warokole si rahisi. Tunaabudu kirahisi tunavyotaka. Tunamtafuta Mungu kirahisi tunavyotaka. Ila tunataka Mungu afanye kwa ukubwa. Haleluya.